Faruk Boran anaketi ofisini kwake akitazama lundo la nyaraka mbele yake. Adem, ndugu yake wa kambo, ameanzisha kesi ya madai ili kudai sehemu yake ya biashara ya familia. Licha ya miaka ya kujaribu kujenga uaminifu naye, Faruk anajihisi kusalitiwa tena. Wakati huo huo, Süreyya anahisi wasiwasi unaozidi kumkumba Faruk na anajaribu kumpa msaada wa kihisia, lakini Faruk anabaki mbali akiwa amezama katika mawazo yake. Katikati ya mvutano huu, Kan, rafiki wa karibu wa Faruk, anarudi Bursa bila kutarajiwa. Kurudi kwa Kan kunaleta hali ya sintofahamu, hasa kwa Süreyya ambaye anajua Kan bado ana hisia zisizomalizika kwake. Hali inazidi kuwa ngumu wakati uvumi kuhusu uhusiano wa siri kati ya Esma Sultan na mtu mwenye ushawishi kutoka zamani unaanza kuenea, ukitishia kuchafua heshima ya familia. Wakati huo huo, Adem anapambana na mashetani wake wa ndani. Mke wake Dilara anagundua tabia yake isiyo ya kawaida na anajaribu kumsaidia kushughulikia changamoto zake za kisaikolojia. Hata hivyo, shauku ya Adem ya kuthibitisha thamani yake kwa familia ya Boran inamfanya apuuze madhara ya kihisia anayowasababishia nyumbani. Dilara anamshirikisha Süreyya ambaye anamshauri kumkabili Adem waziwazi. Mvutano unapozidi kuongezeka, Faruk anagundua kuwa kuna mtu ndani ya mzunguko wake anayevujisha taarifa kuhusu familia ya Boran kwa watu wa nje. Süreyya, akiwa amedhamiria kutoacha ndoa yao ivunjike chini ya uzito wa siri na njama, anakabiliana na Faruk kuhusu kujitenga kwake kihisia. Kesi inaanza mahakamani. Adem anatoa ushahidi kuhusu shughuli za zamani za Esma, akijaribu kushawishi maamuzi ya hakimu. Hata hivyo, Faruk anajibu kwa ushahidi wa udanganyifu na hila za Adem. Kesi inapokaribia kilele, palepale shahidi muhimu anatoa taarifa za kushangaza. Anathibitisha kwamba kuna mtu mwenye ushawishi mkubwa aliyekuwa akipanga matukio kutoka gizani, akicheza pande zote mbili kwa faida yake. Ufunuo huu unawalazimisha Adem na Faruk kufikiria upya uhasama wao. Wakiwa wameuweka ukweli hadharani, wanatambua kuwa ikiwa wataendelea kugombana, watabomoa kila kitu ambacho baba yao alikijenga. Licha ya tofauti zao, wanakubaliana kufanya mapatano ya muda, wakiapa kumtafuta mhusika mkuu nyuma ya machafuko ya familia yao. Baada ya yote hayo, Faruk na Süreyya wanaimarisha uhusiano wao, huku Adem akianza matibabu ya kisaikolojia ili kukabiliana na matatizo yake ya ndani.